Chama cha Rotary ambacho kikishirikiana na hoteli ya Sea Cliff Zanzibar and Fumba Town kwa kutayarisha mashindano ya mchezo wa golf kimataifa kwa madhumuni ya kuchangia na kusaidia hospitali ya Makunduchi, mpango unaokusudia kuweka vifaa vya kisasa na kuleta madaktari ili kusaidia wananchi wa Makunduchi. Mdhamini na msemaji wa hoteli hiyo ya Sea Cliff, Bibi Elena Glubas, amesema mpango huo ni sawa na ule wa hospitali ya Kivunge ambao nao kwa malengo yale yale ya kusaidia wananchi wa huko, ambapo ulichukua miezi 6 mpaka kumalizika kwake.
Pamoja tunafanya sponsorship na organization ya mashindano ya golf ya mwanzo Zanzibar.
Akielezea mchezo wa golf uliochezwa katika hoteli hiyo iliyoko eneo la Mangapwani, wilaya Kaskazini B, alisema jumla ya nchi 5 zimeshiriki kutoka nje na ndani, ikiwemo Australia, Zambia, Kenya, Afrika Kusini na timu kutoka Dar es Salaam, Arusha na hapa Zanzibar, ambapo mashindano hayo yamefana sana. Naye meneja hoteli hiyo Elias Musoko ameielezea ZBC kwamba hii ni mara ya kwanza kwa hoteli ya Sea Cliff ikishirikiana na Rotary pamoja na washiriki wengine kutayarisha mchezo huo wa kimataifa wakishirikiana na Zanzibar and Fumba Town uliodhaminiwa na wao Rotary. Wanategemea mwakani kuendelea na michuano kama hiyo na kuzishirikisha nchi nyingine zaidi kutoka nje na hapa ndani.
Cliff ina facility nyingi sana. Tuna uwezo wa kuaccommodate watu wengi kukaa hapa Sea Cliff na kucheza gofu na kulala, na tuna conference facilities. Kwa hiyo hicho kimeifanya Sea Cliff kuwa hoteli pekee na facility pekee kuchaguliwa kuhost mashindano kama haya. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana ambalo Sea Cliff inafurahi sana kupewa hiyo nafasi, na natumai mwakani sisi ndo tutakuwa watu wengine ambao tutachaguliwa kuhost mashindano kama haya.
Patrick Njoroge, mchezaji kutoka Kenya, alisema amefarijika sana kutokana na hali ya hewa kuwa nzuri na kujisikia kucheza kwa umakini zaidi.
Anapokuwa anacheza mtu usikae mbele yake siku zote. Mchezaji ndio anakuwa mbele, wengine wanakuwa nyuma yake. Sasa kwa bahati mbaya labda itokezee mtu ambaye hajafuata hizo sheria.
Naye katibu wa chama hicho cha mpira wa golf hapa Zanzibar, Isa Chapu, alisema kufanyika kwa mashindano hayo kumewapa moyo na kutaka vijana kujiunga na mchezo huo ili usije ukachezwa na wageni peke yao, wakati hapa Zanzibar wapo vijana wenye uwezo mzuri wa kucheza mchezo huo.
Imekuwa kidogo imevunja ile mudi ya watu, labda inawezekana kwa hivyo wanacheza vibaya, lakini kutokana na leo pengine vile vile hali za kiwanja vile vile kilikuwa kizuri ni kesi, lakini inatokezea tu wakati mwingine mchezo unakuwa mzuri baadhi ya siku na wakati mwingine mchezo.
Nikiripoti mimi Khamis Faki wa ZBC.